Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuwa tuna mtihani mkubwa sana sasa hivi. Unakuta watu wana stress sana, watu wana depression, watu wana mawazo, watu wanakata tamaa, na hii imetokana ghalaba, kuzidiwa kwa maisha yetu ya kisasa ambayo mengi sana yanamsukuma mtu kwamba wewe unaweza, wewe unatakiwa ufanye, ili kufanikiwa inabidi ufanye kazi kwa juhudi sana, ili mambo yaende inabidi upushi, uwe aggressive. Lakini tunasahau sehemu moja ya muhimu sana, ni kwamba sisi binadamu tuna uwezo wetu ambao uko ndani ya uwezo wetu wa kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wake. Lau tungielewa hilo ingetusaidia sana, kwa sababu tungiweza kukombaini mambo mawili ambayo ndio yanaleta mafanikio. Sisi binadamu kuna baadhi ya sifatu mushtarika, sifa ambazo ni za Mwenyezi Mungu, lakini hizo hizo sifa kwa kiwango chake ambacho kina mipaka anazo binadamu. Dawa ya hii ni kitu gani? Inatakiwa turudi tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo muweza wa yote, na lau tukielewa hii tutaelewa baadhi ya aya, wama tashauna illa an yasha Allah, na hamtotaka isipokuwa atakapotaka Mwenyezi Mungu. Wama taufiki illa billah, na hakuna taufiki isipokuwa kutoka Mwenyezi Mungu. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, na hukurusha uliporusha, lakini Mwenyezi Mungu ndo alirusha. Na kuna uwezo wetu sisi ambao ni uwezo wenye mipaka, alafu kuna uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaturahisishia. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau annakum tatawakkaluna alallahi haqqa tawakkulihi, lau nyinyi mungemtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, la razakakum kama yarzuqu taira, angekuruzukuni kama anavyomruzuku ndege. Yakhruju juan, anatoka akiwa ana njaa, wa yarja bitana, na anarudi akiwa ameshiba. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufate asbab, tupambane, tujitahidi, alafu mipaka yetu inapoishia tunamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu unapotoka nyumbani asubuhi yako kuna dua za kutoka nyumbani. Unapoanza jambo lako unaanza na bismillahi. Unapoenda kwenye shughuli lako unamtanguliza Mwenyezi Mungu. Unapoenda kutafuta riziki unamtanguliza Mwenyezi Mungu, na ndani ya pale unaendelea katika harakati zako ukiwa na Mwenyezi Mungu kwa uadilifu. Kwa hiyo hizi depression na stress na kila kitu ni kwa sababu ya mujtamaa wetu umetutengenezea kwamba sisi ndo kila kitu. Sisi tunatakiwa tu, yani ukifeli ni kwamba wewe haujitumi au haupambani, na kwamba ukifanikiwa ni kwamba wewe una akili sana, ni wewe una juhudi sana, na wewe unaweza sana. Hii ni vitu ambavyo tusipokuwa makini tunaweza tukajikuta hata kwenye shiriki, kwa sababu tunachukua sifa za Mwenyezi Mungu na tunajivalisha sisi, na saa ingine ukiingia ndani zaidi inaweza kaingia kwenye muhbitat al-amal. Kwa hiyo ninachoweza kuambia ndugu zanguni, tujue mipaka yetu, tu ittikhadh al-asbab. Unapokuwa una njaa unatakiwa ule, lakini chakula kikushibisha na ikushibisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa unaumwa unakula dawa, dawa haikushibisha, anayekuponya ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna lisilo nje ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuwe na heshima na busara ya Allah. Akiamua atatupa tupokee, akiamua kuichelewesha tuipokee, akiamua kutotupa kabisa sasa hivi aje atupe huko mbeleni tuipokee. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.